Dozen Selection.
Okay, ni uzinduzi wa filamu mpya kabisa Bongo Tanzania. Inaitwa Decision. Of course niko na Dr. Almas, ni mmoja ya watu ambao wanahusika kwenye filamu hii hapa. Dr. Almas, heshima yako.
Maraba mzima.
Salama kabisa. Ni mmoja wa watu ambao umekuwa ukicheza filamu nyingi sana hapo Bongo sasa hivi. Natamani kufahamu Decision, wewe unacheza kama nani humu ndani?
Hii movie na kama miaka 3 imepita, huwezi kuamini, mimi nafanya project nyingi, nimesahau nimecheza kama nani.
Yes.
Yeah.
Okay.
Ya siku nyingi kidogo.
Okay, umehusika kama nani vile?
Siwezi kumbuka ise, muda mrefu.
Na hujaitazama hata juzi jana nini?
No, sijapata hiyo nafasi ni kwa sababu niko kwenye project nyingi, kwa hiyo niko busy, sio maelezo.
Okay.
Yeah.
Na kufanya hizo project nyingi, hii ina tofauti gani na filamu zingine ambazo umewahi kufanya?
Tofauti ni character, jinsi mwandishi alivyoku shape character profile yako unatakiwa kuitumikia mpaka unapomaliza kazi ya watu. Kwa hiyo tofauti ni huo, ni jinsi ulivyoandikwa.
Okay. Sasa kwa mwitikio ambao watu wamekuja kutazama hii filamu kwa mara ya kwanza hapa Mlimani City, wewe umeonaje? Unaiona wapi Bongo Movie?
Man, we are moving, yani tunasogea, tunasogea, trust me. Miaka 2 ijayo tutakuwa tuko mbali sana, tutakuwa tuko Hollywood.
Okay.
Tunapambania kuingia Hollywood. Kama Nigeria wako Hollywood, why not us?
Okay.
Yeah.
Regina Mroni na Christina Mroni, umefahamiana vipi hawa? Na unahusika kama nani kwenye Mroni hiyo?
Hawa bana ni familia yangu kwa sababu huwezi kuamini mimi ni Mnyasa kutoka Ziwa Nyasa, mkoa wa Ruvuma, lakini nimetinga mpaka Nyamongo. Wameniheshimu katika namna ambayo siwezi kuelezea. Kwa hiyo hawa ni ndugu zangu, ni sehemu ya familia yangu. Yeah.
Sasa Watanzania unawaambia nini baada ya kuweza kuzindua hata filamu hii hapa mpya ambayo inaitwa Decision?
Ni vizuri watu wakaendelea kufanya film na kuwaletea wadau na kufuata utaratibu huu wa kuzindua, kwa sababu unapozindua unawaamsha watu kwamba bado kiwanda kinafanya kazi, tofauti na maneno ambayo yako mtaani kwamba kiwanda kimekufa, which is not true. Tunaendelea kufanya vizuri na sasa hivi huwezi kuamini kazi nyingi zinapelekwa kwenye Netflix na mitandao mingine mikubwa ya kidunia. So we are moving, we are moving.
Okay. Sasa kwa hiyo inakuboa sana ukisikia watu wanazungumza kwamba eti Bongo Movie imekufa nini?
It's really boring kwa sababu watu wanaongea vitu ambavyo hawana uhakika navyo. Watuulize sisi, kama kiwanda kingekufa tusingesomesha watoto mpaka vyuo kupitia kazi ya uigizaji. Kwa hiyo ni kazi ambayo kwanza ni kazi ambayo imetoka kwa Mungu, sababu sio kazi ambayo unasomea, ni kipaji ambacho Mungu amekupa na maisha yanaendelea. Sema tu labda naweza kusema kwamba tatizo kubwa ni investment. Hakuna investment katika kiwanda hiki. Tunahitaji watu wenye mitaji mikubwa waje wa invest, alafu waone jinsi watu wanavyofanya kazi, kwa sababu Watanzania ni talented kuliko watu wengine wote ambao unaweza kufikiria. Na sasa hivi watu wanaingia kwenye vyuo. Kwa mfano kuna taasisi moja ambayo imekuja kutoka Amerika inaitwa Refocus Africa, ambako mimi natumika kama coordinator wa hiyo taasisi. Tumefungua academy ambayo iko pale Mikocheni karibu na kwa Dr. Kairuki. Watu waje wajiunge pale ili kwa sababu tunatoa elimu ambayo inakaribiana na level ya Hollywood, na tuna mpango wa kuleta wasanii wakubwa kutoka Hollywood, kutoka Nollywood, na tumeshaanza. Kuna mwanadada anaitwa Connie Chiume kutoka ni raia wa South Africa ambaye ameshiriki project nyingi za Hollywood na project yake ya mwisho inaitwa Black Panther. Tumemleta hapa kama taasisi ya Refocus Africa. Kwa hiyo ni wakati sasa wa Tanzania kwenda katika international platform. Yeah.
Dr. Almas, wewe ni mmoja wa watu ambao wanaonekana unaigiza yani kauzu sana yani, kama ni baba fulani hivi mkali mkali yani. Hichi kitengo nakiweza sana.
Watu wengi wanashindwa kujua. Wanafikiri sisi tunavyoigiza labda tunaigiza tabia zetu. Tunaigiza tabia ambazo tumevishwa na mwandishi. Mwandishi anakuwa amekuandika na katika scouting ya character wanaona huyu jamaa anaweza kukaa hapa. Kwa hiyo issue ni kuishi katika character, na ndio maana labda unaniona niko hivyo. Naweza kucheza character yote, lakini nina bahati ya kucheza kama hivyo ambavyo unasema, na mwisho wa siku nawapelekea walaji kile ambacho wanakitamani kutoka kwa Dr. Almas, the baddest dad in town. You know what I mean?
Okay, sasa nilishuhudia pia ulikuwa unashiriki video za wasanii wa Bongo Flava.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ina faida, naona kama amestop tena.
No, I just stop kwa sababu inategemea labda kuna mtu anaona Dr. Almas anaweza kukaa hapa na akawakilisha na video yangu ikawa kubwa. Kwa sababu mimi ni msanii na industry ya music na industry ya film ni kitu kimoja. Kwa hiyo mimi nikiitwa kwenye video ya muziki na kwenda na nawakilisha. Lakini pia kitu kingine ambacho naweza nikakwambia, mimi ni mwanamuziki, mimi ni mwigizaji, mimi ni mwanamuziki, mimi ni modo, nafanya hip hop. Yeah, hivyo.
Una rap.
Yeah, I do, man.
Sijawahi kusikia nyimbo la.
In case you think you know me wrong, you know nothing, I'm a don. You better bow down, I'm a Papa John.
Okay, sana sana kwa time yako.
Yeah, man.